Leo tutazungumzia kwa nini tunahitaji websites kwenye biashara yetu. Naitwa Rodgence, I'm a front-end developer, lakini pia natumia content management system kudesign website mbalimbali. Unaweza ukatembelea rodgence.com kucheck my previous works that I did. Leo tutazungumzia ni kwa nini we need websites kwenye business. Namba moja ni kwamba ukiwa na website kwenye business inasaidia kupunguza kujielezea. What I mean is, kwa mfano mtu anakuuliza kwamba unajihusisha na nini au biashara yako inahusika na nini, au utakuwa na muda ule wa kumwambia ninafanya hivi nafanya hivi au nauza hivi na hivi. No, ukimpa URL ya website yako akacheki itakuwa rahisi. Lakini pia kwa kampuni pia inakuwa essential sana kwa sababu data za kampuni zote zinakuwa zinaonekana kwenye website na statistics zote za website zinakuwa zipo zinaonyesha utendaji kazi wa kampuni, waajiriwa wa kampuni and so many things like that. Kwa hiyo ina maana ikitokea mtu anataka kufanya kazi na nyie, itakuwa rahisi zaidi kupata data kuliko mtu umwelezee physically kwamba tunafanya hivi tunafanya hivi. Takwimu ya Tanzania ya mwaka 2011 kutoka TCRA inasema kwamba asilimia watu zaidi ya milioni 29 hapa Tanzania, takwimu ya 2011 kutoka TCRA inasema kwamba watu wanatumia internet, watu milioni 29. Kwa hiyo ukiweka business yako online, ukiweka biashara yako online, ina maana utakuwa unakutana na watu milioni 29 ambao wanatumia internet. Kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba kwa nini sasa nitengeneze website na wakati website ni nyingi? No, kila mtu anafanya kila kitu chake. Kwa mfano, biashara unayofanya wewe sio mwenzako anayoifanya, lakini pia wateja wako wewe sio wateja ambao wa mwingine anao, okay? So ukifanya biashara yako binafsi ukawa na online presence, ina maana utapunguza kujielezea na watu pia watakuwa wanaona bidhaa zako au project zako au product zako, lakini pia watakuwa wanaona bei on time bila hata kuuliza. Na watu wengi kwenye kununua vitu au services sana sana huwa tuna consider kwanza pricing. Umeona kwamba mtu akija kununua au kutaka huduma yako, kwanza anataka fahamu, je, ni kiasi gani au ina cost shilingi ngapi, ili aone kama anaweza kai afford, okay? So ukitengeneza website, una product unaziuza au una service una offer zikawa na direct pricing, ina maana uko tayari kupata wateja na watu watakufollow on time, kwa sababu anakuwa amesha calculate kwamba budget ulizonazo anaziwezea, so atakucheck na utafanya naye kazi, okay? So kama unahitaji website ya design yoyote, tuna design e-commerce website, listing, company and so many websites tuna design, okay? Na bei zetu ni very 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 very, yani ni bei rahisi zaidi kwa sababu tuna target sana watu ambao wako kwenye startup, kwenye jua wako kwenye harakati za kufanya biashara yao ingie online. So tunachofanya ni kuwasaidia tukiwa tunapunguza bei za kudesign na kudevelop website ili waweze kuwa na online presence na kufikia watu wengi zaidi, okay? Kuna baadhi ya websites, aina za website hapa Bongo sijaona, kama dating website sijaiona, premium listing websites, kuna kama Kupatana, kuna Jiji wanajitahidi, lakini tunahitaji nyingine zaidi ambazo zitatusaidia kupata services. Yani ukidesign website unaweza kuwa na idea ya website kwamba I need to offer something to the community, so unaweza ukai design in terms of website and mobile application, okay? Kwamba watu wanaweza wakapata huduma yako kupitia website, lakini pia kupitia application yako. So ina maana hiyo inakuja kusaidia kwamba mtu kabla hajapata service yako anakuwa ashakufikia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini habari zaidi anazipata kupitia kwenye website yako, okay? So kama unahitaji website, utawasiliana na mimi, namba yangu ya hapo chini, 0769500302, 0769500302. Then unaweza kupitia pia tutorial zangu kuangalia jinsi ya kudesign website, aina mbalimbali za website. Nimekuwa nikidesign almost it's about 2 years now tukiwa tuna design. Kwa mtu ambaye hawezi kuafford kabisa kulipia website anaweza akajifunza bure kabisa kupitia kwenye YouTube channel yangu, lakini unaweza ukaenda Instagram ukacheck RodLine ukafahamu mengi zaidi. Thank you very much. My name is Rodgence, a web designer, a web developer. See you in the next tutorial.